Mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Sports Update ya hapa Manara TV na leo nipo na mchambuzi wa soka mahiri kwelikweli Adam Babu. Kubwa zaidi tunakwenda kuzungumzia mchezo wa siku ya jana, Taifa Stars dhidi ya Guinea kufuzu AFCON 2025 kule nchini Morocco. Mambo vipi Adam Babu? Mambo yanaenda kabisa?
Tunamshukuru Mungu. Salama kabisa.
Safi kabisa.
Ya.
Jana Taifa Stars wamefuzu ya AFCON kuelekea kule nchini Morocco. Pengine nini ambacho kiliamua matokeo ya siku ya jana?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tumeweza kuyapata.
Ndio.
Matokeo ya jana yalibeba taswira mbili. Tunajua kila mmoja anaifahamu Tanzania tumepata majanga yaliyotokea Kariakoo. Nchi ilikuwa katika kipindi cha huzuni, lakini Mwenyezi Mungu akasema, ameangalia huzuni itapita. Mwaka huu hili jambo linaenda litapita.
Ndio.
Mwakani tunakuja tutakuwa na furaha ya Tanzania kiasi gani. Lakini Mwenyezi Mungu ametupa nafasi, tumevuka, ambao mwakani sasa ukifika tutakuwa ni sisi ni miongoni mwa timu ambazo zinashiriki mashindano haya ya AFCON. So kwetu sisi tu wa Tanzania tunamshukuru Mwenyezi Mungu. La pili, wa Tanzania tunamshukuru Rais wa nchi kwa support yake ambayo ameweza kuifanya katika timu yetu ya taifa, katika wananchi. Tumeona jana uwanja ulikuwa umejaa tatu mfululizo. Katika soka la Tanzania hii ni achievement kubwa sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Adam Babu, uwepo wa Simon Msuva ambaye awamu iliyopita hakuwepo, awamu yani kikosi kilichotoa awamu iliyopita, pengine umeongeza ufanisi katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania?
Yeah. Ndio. Yes. Kwa sehemu kubwa kwa sana. Hii nitakukumbusha au Watanzania wengi nitawakumbusha. Tuangalie mchezo wa kwanza kati ya Ethiopia na Tanzania.
Ndio.
Unaona eh? Wings ilikuwa ni Kibabage.
Ndio.
Unakumbuka? Watanzania wengi tulilalamika sana. Katikati palikuwa pamezidiwa na ukuta kuna wakati Kibabage sio mchezaji mbaya, lakini mashindano haya yanahitaji ukomavu wa mchezaji.
Ndio.
Tuliona timu ilivyo survive kutafuta magoli. Ethiopia tungetakiwa tuwafunge hapa. Even if timu ile ingekuwa kama ile ya jana.
Ndio.
Umeona kwa tumepata kwa ushindi wa goli 2 na tulikuwa tunafika sana golini. Lakini timu ilikuwa imezidiwa sana. So kwa kelele za Watanzania na benchi la ufundi ni sikivu, nadhani waliangalia kitu chao. Wakati jana haya yametokea, nilipata wasaa kuulizana na baadhi ya watu.
Ndio.
Unajua mimi kuna watu na tunafanya mazungumzo.
Ndio.
Wakaniambia kwamba walitaka kuingiza hii wachezaji wapya ili kuwapa nafasi 2025 wakawa na improvement.
Ndio.
Nikawaelewa. La sasa hivi wamebadilisha, wamechukua komavu, mechi mbili za mwisho zimekuja kuamuliwa na wao. Umeona umuhimu wa Msuva, mechi ya kwanza tulivyocheza Kongo na Ethiopia ile. Right, tukapata matokeo. Amekuja jana ametupatia matokeo, ingawa nafasi nyingi zilipatikana dakika 13 ya mchezo, lakini hakuweza kufanya hivyo. Baadaye alivumilia kipindi cha pili, alikuwa anaingia mara nyingi kwenye nafasi ya mwisho.
Ndio.
Baadaye tukapata ushindi ambao tukaweza kusimama nao mpaka kupata matokeo ya ushindi na Tanzania kupita kwenda AFCON.
Sawa.
So uwepo wao ni sehemu ya kwanza, ukomavu, umeelewa, uzoefu tunachomaanisha kuto kukata tamaa, umeelewa.
Ndio.
Angalia nafasi alipata Mzize. Mzize alipata nafasi kama mbili, lakini labda kutokana na ule kutokuwa mvumilivu kwamba anyway ngoja niendelee na kwenda na kwenda na kwenda zaidi.
Ndio. Ndio.
Msuva amekosa nafasi nyingi za wazi. Kuna moja alikuwa na Mudathir dakika ya 10 na kama sio 37 hivi.
Ndio.
Alikuwa na Mudathir akakosa ile nafasi ya wazi. Ingekuwa mchezaji mwingine ingemtoa mchezoni kwamba nimekosa nafasi ya wazi, Watanzania waliokuwa wengi, ile viongozi wa nchi wako hapa, nimekosa hii nafasi ambayo tunahitaji kushinda.
Ndio.
Yeye alivumilia kuendelea na kwenda na kwenda, baadaye tukapata matokeo.
Tumeona kuna tukio ambalo lilitokea jana. Mzize alikuwa anatakiwa afanyiwe substitution kabla ya half time, na akakataa kutoka.
Yes. Yes.
Wewe ile tukio unalizungumziaje?
Turudi kwenye tukio zima kwanza.
Ndio.
Tueleze Watanzania jinsi tukio lilivyo.
Ndio.
Wasichukulie tu matukio ya mbio mbio.
Mzize alilazimisha kuingia, akaminywa kwenye paja, alipigwa, aligongwa kwenye paja.
Ndio. Ndio.
Alipogongwa kwenye paja akapata maumivu, akakaa chini. Wakaenda wa madaktari kuongea naye, akatoa ishara kwamba anaona kama mguu hauko sawa.
Ndio.
Baadaye damu ilivyochemka, unajua mchezaji damu ikichemka jinsi ilivyo, sometimes hata mentality inabadilika, unaona.
Ndio.
Alivyokuwa anaendelea akaona ninaweza kupush, kwa sababu pale taifa ile watu walikuwa wamebeba dhana kwamba hii mechi lazima tushinde, na yeye akaona bado ninao nguvu ya kupress na kutafuta matokeo, sio, umeelewa?
Ndio.
Akapata ile. Kocha alipofanya sabu akamuita kumtoa. Wakati anamuita tayari damu yeye tayari ishafanyaje?
Ndio.
Ishachemka. Haya matukio yanatokea sana katika football. Nitakukumbusha ilikuwa ni ligi ya kama sio Italy ilikuwa ni Bosnia hivi. Ref kocha alitaka kumtoa mchezaji mshambuliaji. Alipotaka kumtoa mshambuliaji yule jamaa kagoma.
Ndio.
Alipata penalty. Jamaa akataka alazimishe yeye aipige penalty. Refa kocha akamkatalia, akalazimisha, akapata goli.
Ndio.
Kupata goli dakika za mwisho akafunga tena goli la ushindi. Sio, umeelewa? Akawa anauliza benchi vipi? Sasa hii kilichotokea kisiwe ni kitu kikubwa cha kuzungumzia. Ni tujue tu kwamba mchezaji anapokuwa uwanjani damu inachemka, na jana ilikuwa kufa kupona, lazima mechi ishinde.
Ndio. Ndio.
Wachezaji wenyewe walikuwa na ile mentality lazima tushinde.
Ndio.
So ilikuwa hakuna jinsi. Yaani jana ilikuwa ni lazima watu washinde. Sasa ile ilitokea mambo kama yale kwenye mchezo yanatokea. Hata nilimsikia hata kocha aliulizwa akasema hii kitu cha kawaida katika mchezo, hatuwezi kuwa 100% kupatana 100%. So ilitokea na mchezo na mchezo ndio imekuwa sio kitu kikubwa sana. Kuna vitu deal tunatakiwa tuvizungumzie zaidi.
Kwani kanuni na sheria za mpira wa miguu kile kitu kinaruhusiwa kufanyika au alifanya makosa Mzize?
Ukisema kanuni za mchezo sijajua sana, kwa sababu ingekuwa ni kosa ingekuwa ni kadi ambayo kirefari sasa kimchezo wenyewe ilikuwa ni kadi.
Ndio. Ndio.
Even if angekuwa ametoka afu ameingia hapo, referee angetumia kadi. Kama hakupewa, hakuadhibiwa kikadi au kuitwa na mwamuzi, hiyo ingekuwa sio tatizo.
Ndio.
Hiyo ni labda tu kwa sisi kwenye benchi la ufundi naona kwamba labda discipline au whatever, lakini naamini Morocco ni kocha ambaye mkubwa, anajua kuishi na hawa vijana.
Ndio.
Naamini amechukulia kwamba ni damu tu imechemka, na kwa kuwa kila Mtanzania anayo haki, anayo lazima ya kuibeba taifa kwenye mechi ya mwisho ambayo ilitakiwa Stars ashinde, sio draw. Ilitakiwa Stars ashinde. So kwenye matukio kama yale so big deal.
Okay, kumekuwa kuna mjadala ambao umekuwa umeibuka muda mfupi baada ya Taifa Stars kushinda.
Yeah.
Baadhi ya wadau wa soka wamekuwa wakitamani kuona wachezaji wazawa wakipewa nafasi zaidi ya kuelekea kule Morocco kuliko kuwapa nafasi wale wachezaji ambao wanacheza ligi daraja la tano Ulaya. Pengine hii wewe unaizungumziaje?
Hii nchi ni ya watu wote, na kama Mtanzania una haki ya kuitumia taifa lako.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi sio mchambuzi wa kubeba hayo. Mimi ni mchambuzi ambaye natamani kuiona soka letu la Tanzania linakuwa kwa sehemu kubwa.
Ndio.
Angalia, kuna hata sio sisi tu, mataifa hata ya nje yanafanya hivyo.
Ndio.
Kuchukua wachezaji ambao wana asili ya nchi kuja kuongeza nguvu ni kitu kizuri, kwa sababu unaangalia kama yule Nonda si Nongwa yule ambaye anacheza ligi daraja la kwanza la pili Uingereza.
Yeah.
Ni mchezaji mzuri, ni mtu ambaye anaongeza jitihada katika timu. Hilo sijajua wanamaanisha nini, lakini kwangu mimi kama tunazo njia za kuwaita wachezaji wa Tanzania yoyote mwenye kuisaidia nchi, yoyote mwenye kuisaidia nchi afike asaidie nchi, kwa sababu matokeo haya yatatupatia sisi wote.
Ndio.
Hata hao waliokuwa ndani kwanza wataongeza motivation kwa kujua kwamba kwa nafasi fulani kuna mtu anacheza na anacheza profile yake iko hivi na anacheza vizuri, so yeye inabidi aongeze jitihada.
Ndio. Ndio.
Nitakupa hiki kitu kimoja. Mwaka jana, mwaka juzi
Ndio.
Vilabu vyote vya nchini Tanzania vilipeleka maombi TFF kuomba kwamba waongeze wachezaji 11 wa kigeni.
Ndio.
Pakaja malalamiko mengi sana. Mengi sana. Watanzania wengi wakasema hii timu ndio itakuwa imekufa. Lakini nikwambie kitu. Angalia timu ya hizi kubwa, vilabu vyetu vikubwa, Yanga, Simba, Azam.
Ndio.
Hawa wachezaji wazawa wameongeza jitihada kubwa sana kwenye uchezaji. Even if tukisema tuchukue wachezaji wachache eti ndio itasaidia, sio kweli.
Ndio.
Sio kweli. Ni sisi tu kuweka miundombinu ya wachezaji wetu hawa wanaotoka chini kuwatengeneza. Kwa mfano, unaweza ukachukua mtoto wako ukampeleka Australia, ukampeleka Uingereza, akasoma academic za kule.
Ndio.
Je, huyu tunatakiwa kukua beba dhana ya nchi? Mimi naona kama iko sawa sana.
Kweli. Kweli kabisa.
Mimi nimemchukua mtoto wangu, nimempeleka Uingereza mathalan, au yule tumempeleka Hispania kwenye academy za kule, ni Mtanzania, ila ninao uwezo wa kumpeleka mtoto wangu akafanya kile kitu.
Ndio. Yaani ana haki ya kuchezea timu ya taifa.
Of course. Sasa hii tuambieje? Je, wewe Mtanzania ambaye mtoto wako umempeleka nje na anafanya vizuri, tumbadilishe uraia au tusimuite katika timu ya taifa? Sio, umeelewa?
Kweli. Yeah.
Hapo umepata jibu kwamba hakuna mantiki yoyote. Ni vizuri kila Mtanzania anayo haki ya kuitetea taifa lake. Kila Mtanzania. Sio, umeelewa?
Ndio.
Jana ilikuwa kila Mtanzania. Pale palikuwa pana watoto, pana watu wazima, pana vijana. Kila Mtanzania alikuwa anahitaji kuona taifa linashinda. Sasa ukisema kwamba eti fulani na fulani, tujenge mantiki nzuri, tuseme kwamba tunahitaji vijana wetu wafanye kazi ya ziada, wavuje jasho kweli ili kuisaidia taifa.
Ndio. Ndio.
Hii mantiki ya kusema kwamba kuchukua watu, mimi siweki asilimia maanani.
Sawa kabisa. Tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa milioni 700 kwa wachezaji na benchi la ufundi kiujumla.
Yeah. Yes.
Pengine motisha hii inaweza ikachangia vipi kuelekea kule Morocco?
Nitakupa maana mbili. Maana ya kwanza kwa taifa na maana ya pili kwa maisha ya kawaida.
Ndio.
Umeelewa? Maana ya kwanza ambayo kwa taifa, rais kwanza ni unajua Waswahili wanasema ukweli tuseme, na hata na ikiwezekana na bayana tuweke tu wazi, au mnyonge mnyongeni, haki yake apewe.
Kweli kabisa. Haki yake mpeni.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye alikuja na upepo wa aina yake kabisa. Upepo huu na ukumbuka ulikuwepo awamu ya 4, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya ya 4, ilikuwa Jakaya yeah.
Mheshimiwa hayati Jakaya Kikwete.
Naye alikuja na upepo wake, alimleta mpaka kocha kutoka Brazil.
Ndio.
Alikuja hapa. Alikuwa na upepo wa aina yake tofauti sana. Huyu mama ameubeba ule upepo, akakaa nao, akakaa na viongozi wa michezo, akatafuta njia na akaweka watu sahihi.
Ndio.
Angalia waziri wa michezo, angalia naibu wake waziri, wana survive kuhakikisha timu ya taifa na vilabu vyetu vinafanya vizuri nchini.
Ndio. Ndio.
Wanapeleka kule na nino kwa mama proposal iliyokuwa sahihi.
Ndio.
Wanapeleka proposal iliyokuwa sahihi. Tunahitaji rais tufanyie hiki, tufanyie hiki. Mimi jana nimefika Taifa, nimeona uwanja umetengenezwa katika kiwango kikubwa sana. Mama ametengeneza uwanja, anatengeneza uwanja kule Arusha.
Ndio.
Nimepata mwaliko fulani, bado mambo tujakaa sawa. Nitakiwa nikauangalie uwanja wa Arusha.
Ndio.
Si umeelewa? Angalia jinsi mama anavyofanya michezo jinsi ilivyo. Anatengeneza uwanja, anasaidia michezo. Kuna siku moja nilisikia kauli mama aliongea kipindi hicho, Yanga
Ilikuwa Ikulu.
ilialikwa Ikulu, na mama akasema, akampa option GSM ambayo mdhamini wa Yanga, akasema ninataka uongeze nguvu huku, huku nimekupunguzia punguzia.
Ndio.
Si umeelewa?
Yeah.
Ni rais wa aina yake ile. So kitu so statement chache ile. Na akasema sio wewe tu, watu wote ambao wanadhamini vilabu vya Tanzania nimewapunguzia mazingira, kuwabana sana kwenye kodi, ili mradi muongeze nguvu kuleta wachezaji wenye gharama na wachezaji ambao wenye uwezo.
Ndio. Ndio.
Na leo tunaiona taifa. Angalia, ni kwa mara ya tokea muda mrefu, mara ya kwanza Tanzania tunapeleka vilabu viwili robo finali.
Ndio.
Sio, umeelewa? Mama ametengeneza hiyo historia. Mara ya kwanza timu ya taifa inafuzu mara mbili mfululizo. Sio, umeelewa?
Ndio.
Kwa mara ya kwanza Tanzania tuna host Michezo ya 2027 AFCON. So umeelewa? Umeona jinsi hizo statement. Sasa huyu mama tusimuongelee kwa mabaya.
Ndio.
Sisi hakuna mwanamichezo yoyote ambaye ataweza kumlaumu. Angalia sasa kwenye upande wa pili wa hizi fedha ambazo amezitoa.
Ndio.
Milioni 700. Rais ametoa milioni 700. Hiyo ni neno la rais.
Ndio.
Bado kuna mawaziri, bado kuna wabunge, bado si kuna watu binafsi, kuna watu sekta binafsi. Si umeelewa?
Ndio.
Naamini hata GSM atafanya kitu. Naamini hata Manara mwenyewe atafanya kitu.
Ndio.
Huyu bwana mtu wa mpira, mimi zote tunasemaga.
Ndio.
Naamini atafanya kitu. Angalia hizi gharama zote, hizi fedha zote zikikusanywa, zinapopelekea wanapelekewa wachezaji.
Ndio.
Wachezaji wana familia. Hizi fedha zinafika mikononi mwetu. Kwa sababu tutafika sehemu, tutakaa pamoja, tutakunywa kidogo, tutazungumza mawili matatu.
Kweli.
Sio, umeelewa?
Kweli, kweli kabisa.
Umeona impact ya mama anavyofanya kazi. Fedha zile zitagaiwa, zitafika huku chini. Wengine watasomesha watoto wao. Gharama za kulipia ada mwakani si ndio hizi?
Ndio.
Kama kulikuwa kuna viporo sehemu nyingine si ndio hizi? Mama yule anauza mchicha, hawa wachezaji watanunua mchicha.
Ndio.
Huoni nao wamepata hizi fedha.
Kweli kabisa.
So kwa kweli tumpongeze kwa dhati kabisa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakupongeza mama kwa ushirikiano wako, kwa nguvu hizo unazozifanya, tunakuomba utuongezee zaidi ya hapo.
Ndio.
Na sisi Watanzania tuko nyuma yako.
Ndio kabisa.
Yes. Au mwingine tusiongee sana, lakini sisi Watanzania wapenda michezo tuko na wewe, hatuja kuacha.
Yeah. Ndio. Ndio. Licha ya mafanikio ambayo tumeyapata hadi kufikia hivi sasa, pengine nini ambacho tunatakiwa tukiongeze kwenye kikosi, kwa maana ya benchi la ufundi, lakini nini ambacho cha utofauti ambacho tunatakiwa tukizidishe kuelekea kule Morocco kabla ya michuano kuanza?
Yes. Cha kwanza naona tunayo sababu kubwa ya timu yetu ya taifa na watu wote ambao wako kwenye bodi ya ligi whatever nini, hii department ya michezo yote, mama akae nao siku moja.
Ndio.
Mimi ungeniambia ningesema natamani kumsikia mama anaita watu wote azungumze nao. Unajua rais wetu ana nguvu fulani ya maneno, eh?
Ndio.
Anaweza akakupa njia na mbinu nini cha kufanya.
Ndio.
Mimi nadhani wakipewa kitu fulani cha oda ya hawa watu, mimi naamini tutafanya vizuri.
Ndio.
Lengine ni kukaa na hawa wachezaji.
Ndio.
Tuache chuki. Tuache makundi. Acha ile watu, tuache ile makundi.
Ndio. Ndio.
Wote tuungane kama taifa. Umeelewa? Tukishaungana kama taifa, hawa wachezaji tuwalee.
Ndio.
Tuwape misingi ya mchezo, tuwape misingi ya football, lakini pia tuwafanye kama vijana wetu.
Ndio.
Umeelewa? Benchi la ufundi, neno langu la kuambia kwamba tujaribu kuita vijana, lakini tuwape tusiwaingize directly, tuwaingize taratibu taratibu.
Ndio.
Hata wenzetu, unakumbuka kipindi fulani ilikuwa ni mchezaji anaitwa Ronaldinho, alikuwa yuko benchi.
Ndio. Ndio.
Ronaldo, kwa tuanze kwenye Ronaldo Lima, alikuwa benchi, alikuwa anakaa tu benchi anaruka ruka tu, lakini baadaye alivyokuja kutumika ndo akawa icon wa Brazil.
Yeah.
Akaja Ronaldinho, alikuwa tunakaa tu benchi, akawa anaruka tu.
Ndio.
Yaani tuwachukue vijana hawa, tuwajaribu kuwaingiza katika mfumo wa hizi timu ya taifa, tukabeba dhana ya kuona kwamba jinsi tunavyoumia, Watanzania wanavyoongea, ile itawabeba watapokuja kubeba kuvaa jezi, itawapa motisha kwamba Watanzania wengi wanaumia tukifanya vibaya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwenye mwakani tunapokwenda kujiandaa katika hii mashindano, tuondoke sasa na dhana ya kwamba kushiriki ushika tu nafasi ya 3 na ya 4.
Ndio. Kweli.
Tujaribu kuongeza jitihada ya kuingia hatua inayofuata, hata ile mtoano ikiwezekana, hata makundi tuongeze hapa tulipo, ili anapokuja kuwa nyumbani tutaongeza kitu kingine.
Ndio.
Ya mwisho kuliongelea hilo, niombe TFF waongeze jitihada ya kuandaa hivi vituo vya michezo, ikiwezekana wakipata mashindano ya vituo vya kulea michezo, ya at least italeta kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani kuna vituo vingi vya kulea watoto, lakini pangekuwepo na mashindano ya kulea, mashindano ya hawa wanaolea watoto, ingekuwa imesaidia sana.
Ndio. Ndio.
At least 2027 tupate kitu. Niliona Yanga walifanya hiyo, walileta wakufunzi kutoka nje wakawaleta.
Ndio.
Sasa sijajua ile nani yao imeendelea vipi, lakini ile kitu ingeongezewa nguvu na ikawa na mswada wake kamili, ingekuwa ni kitu kizuri 2027 tukawa tuna icon nzuri.
Ndio. Ndio.
Yes.
Pengine tumeona kwamba timu ya taifa kuna vitu ambavyo kuna mambo mengi yalizungumzwa hapo nyuma, kwamba Samatta kwa nini hakuitwa, Msuva kwa nini hakuitwa.
Yeah.
Pengine hili na sasa hivi tumeona sifa zimerudi tena kwa nini? Kwa benchi la ufundi na nini.
Yes.
Pengine wewe unalizungumzaje hili swala?
Nitakwambia kitu, hata vitabu vya dini vinasema mtoto mwenye adabu ni furaha kwa baba.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Yaani mtoto mwenye nidhamu ni furaha kwa baba. Katika maisha ya kawaida mtoto akiwa anafanya vizuri, heshima zinarudi kwa baba.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa tu nikupe hii. Umeona matokeo yalivyotokea?
Ndio.
Sehemu kubwa amerudishiwa nani?
Taifa Stars, kocha na viongozi kwa ujumla,
Kocha pamoja na uongozi wote. Yaani mpaka wale mawaziri na nani na nani wote ambao tuliwapa lawama.
ambao mara kwanza walipewa lawama.
Sasa hii ina maana gani?
Ndio.
Hii ni timu ya taifa, sio timu ya mtu.
Ndio.
Kwa maana hiyo Watanzania tu pia tunayo sehemu ya kuona.
Ndio.
Wachambuzi tunao sehemu ya kushauri.
Ndio.
Sasa turudi kwenye swali lako, kwenye kwa nini hawakuwepo, baadaye wakawepo, ila sifa zimeenda kwa viongozi.
Ndio. Ndio.
Ndio maana nimekwambia mtoto anapofanya vizuri heshima inarudi nyumbani.
Nyumbani.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Yaani wewe ukifanya vizuri katika maisha, yani ukiwa ni icon wa kuonwa na watu, discipline yako, maamuzi yako, ueledi wako, anarudishiwa mzazi wako ambaye amekulea.
Ndio. Ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Hiyo ndo maana yangu. Twende katika swali lako ambalo la kimantiki. Tanzania sisi tuna watu ambao ni wakomavu katika huu mchezo.
Ndio.
Samatta amefahamia vitu vingi sana.
Ndio.
Mpaka leo, unajua mechi ya kwanza alivyoitwa ile alikuwa anahangaika. Unajua kuna ile hali ya kusema nikipata mpira namwangalia nani mbele?
Unakuwa na pressure ya mchezo. Ndio.
Ah, Msuva. Msuva anaweza kukimbia, nikimwekea pale ataufikia.
Ndio.
Lakini nikiwa nina mashaka, sio kama mashaka kwamba yule bwana yuko pale nikimpelekea mpira utafika, lakini hata kuwa na ile ya kuniwekea kusomana mchezo.
Ndio. Ndio.
Sio, umeelewa? Sasa mechi kwa mfano kama turudi ile ya Ethiopia tuliocheza kule Kongo, Samatta alikuwa anajua kabisa nikichukua mpira mimi sina pressure, nitampelekea Mudathir.
Ndio. Ndio.
Mudathir ana uwezo kukaa na mpira. Mudathir akipata mpira anaangalia, sina pressure. Nina watu ambao najua pressure yao sio kubwa. Yaani one against one huyu anaweza kwenda. Haogopi, hana ile kitete. Hii inamaanisha mechi ya kwanza na Ethiopia hapa tulimuona Kibabage, kuna wakati alikuwa anaingia tu miguuni. Kuna wakati tulikuwa tunaona tu yani mambo hayaendi. Sio, umeelewa? Ile papara. Sasa hawa wachezaji ni wachezaji wenye uwezo, wenye kukutana vitu vingi. Samatta ameshacheza mpaka ligi ya Uingereza na akapata goli pale katikati ya mabeki watu wenye majina duniani.
Ndio. Ndio.
Sasa uwepo wake yeye unawapa hawa exposure kwamba brother yuko pale anaweza control, ngoja nimsaidie.
Ndio.
Na akipata mpira anajua kusema okay, naenda kumsaidia yule bwana, mimi nakwenda, najua pasi yake anatoa wapi, njia yake ya mpira. Unajua mpira una njia, njia yake anaenda wapi, sio? Umeelewa?
Ndio.
Hivyo ndio vitu ambavyo vilikuwepo. Sasa sitaki nizungumzie kwa nini hakuwepo, sijui. Mimi ninachokwambia, nilichofuatilia mimi nikaambiwa walitaka kuwapa nafasi hao wengine ili kuwajiandaa mashindano yanayokuja, kuwapa experience.
Ndio.
Na mimi nikawaelewa, nikasema sawa, kama ilikuwa ni hivi sio kitu kibaya. Yote yote taifa letu ile, na wote ni sisi ni Watanzania, tunayo haki ya kuitetea taifa letu la Tanzania.
Ndio. Adam Babu, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikipelekea sisi kufanya vizuri ni uwepo wa mashabiki wengi uwanjani.
Kabisa.
Tunakwenda Morocco, sehemu ambayo ni ugenini, hatutokuwa na mashabiki wengi.
Okay. Wengi.
Je, unadhani kuna haja ya kusafirisha mashabiki kama tulivyoona German washawahi kufanya hivyo? Je, kuna haja ya sisi kama taifa kusafirisha baadhi ya mashabiki kuelekea nchini Morocco?
Sasa hili bwana ni lizungumze kwa upana kidogo.
Ndio.
Taifa letu bado halijafikia Huko. Yaani tunaamini tuna viongozi wapo, tuna nini, lakini taifa letu bado halijafikia huko.
Ndio.
Kipato chetu cha Watanzania bado hakijafikia huko. Wenzetu wana mtaji mikubwa.
Ndio.
Mfano Brazil, mfano Uingereza, wana mtaji mkubwa. Yaani tiketi wanaanza kununua tiketi za viingilio kama ni mechi 10, mechi zote.
Ndio.
Kama ni mechi za makundi zote. Wale wenzetu wamejiandaa sana kifedha au kiuchumi.
Ndio.
Sisi Tanzania bado tunajitafuta, tunakimbizana.
Ndio.
Lakini kwa kuwa tuna rais msikivu, tuna rais ambaye ni mwelewa, tunaamini ili mama tunakuletea ombi, tukipata, ikikupendeza mama,
Ndio.
ikikuwapendeza viongozi wa nchi, tunaamini utatuchukulia na hata mashabiki 100 tu tuelekee Morocco.
Kuelekea Morocco.
Tunaamini tuna watu ambao, kwa mfano sasa hizi, mfano rais akisema tutengeneze mfuko wa kuandaa mashabiki wa kwenda Morocco kukaa mechi zetu 4, kwa sababu nina uhakika Morocco imezidi sana wiki 3.
Tukaipe nguvu taifa letu. Ndio.
Tuko tayari sisi mashabiki tuliopewa hiyo nafasi ya kwenda huko, tukale hata ugali tutabeba, unga wetu tutabeba, tutakula hata ugali tu na uji, ili mradi mechi zetu tuweze kwenda kushangilia.
Ndio.
Hii pia itatuinua kuipa image ya Tanzania kwamba kuna watu 200 wako jukwani pale wanashangilia timu yao ya taifa. Hii ita nini. Lakini pia nitoe tu rai, kwa sababu even if mimi najua mama ni msikivu na uongozi wake ni msikivu.
Ndio.
Tukipata hii nafasi tusichaguane chaguane basi. Maana inaweza ikaja ikatokea nafasi watu 200. Tanzania tuko milioni 60. Sasa wakaanza fulani na fulani na fulani. Tusiitane, tuite watu ambao wenye uwezo kushangilia mwanzo mwisho, wenye uzalendo.
Wenye uzalendo na nchi yao.
Kuna wapo watu wanashangilia. Jana kuna watu wengine walikuja tu uwanjani kuangalia, lakini kuna watu walishangilia mwanzo mwisho, mwanzo mwisho.
Ndio. Mwisho.
Yes. So mama, tunakuomba tukipata wasaa huu ukiweza kutuangalia na Manara TV inaonekana, mama, tunaomba hata ufungue hata tengeneza hata mfuko tu wa kuchangia mashabiki at least 200, 300.
Ndio. Ndio.
Sisi wa Tanzania tutachanga changa umo. Kama tunaweza kununua vocha na tunaweka bando, tutakosa kuchangia 1000 moja kila baada ya wiki kupata watu 300 mwakani, tutaweza kufanya hivyo.
Asante sana Adam Babu. Ya, mtazamaji wa Manara TV, huyo ni mchambuzi hodari wa michezo wa Adam Babu. Moja kati ya vitu ambavyo amezungumza ni kutamani Mama Samia aweze kuwawezesha hata mashabiki kadhaa kuelekea kule nchini Morocco kwenye michuano ya AFCON kuishuhudia Taifa Stars. Adam Babu, tarehe 26 ni Yanga dhidi ya Al Hilal katika ligi ya mabingwa ya CAF Champions League. Tumeona maandalizi ambayo yanaendelea. Tumeona mabadiliko ya makocha katika benchi la ufundi la Yanga. Pengine hili linaweza likawaathiri kuelekea katika mchezo dhidi ya Al Hilal.
Kwanza nikwambie
Ndio.
interview yangu iliyoisha walizungumzia hii, tulizungumzia kwamba inakuwaje, na mimi nikafuatilia baada ya kupata matokeo, kupata majibu kwamba kocha wa Yanga amesimamishwa kazi na ametafutwa kocha mwingine.
Ndio. Ndio.
Nikajiuliza ni nini, lakini baadaye nikapata taarifa kwamba uongozi wa Yanga ulikaa kwenye kikao moja, kikao chao wakapata hiyo maelekezo, lakini zikaja katika kile kikao zikaja za chini. Sasa hii nakufungulia, zikaja za chini kwamba kocha anatakiwa asimamishwe mechi 3. Sio, umeelewa?
Hiyo itoka ndani ya uongozi wa Yanga.
Ehe, zilivyowafikia wakati kwenye hicho kikao kinaendelea, zilivyowafikia walikuwa wanataka wampe mpaka mechi ziishe, lakini sasa wakakutana hicho kitu kwamba huyu kuna mechi inayokuja muda sio mirefu, wanatangaza huyu bwana anafungiwa mashindano ya kukaa kwenye benchi mechi 3.
Ndio. Ndio.
Ikabidi sasa pale pale wabadilishe na wao, sababu na huyu sasa tumsimamishe, kwa sababu hata tukisema tuende naye tumalize mechi alafu ndo tufanye maamuzi, baada ya hapo kuna mechi 3 na mechi 3 zote ambazo ni ngumu, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Wakabidi wawai.
Ndio.
Sasa mimi mtu mmoja nikamuuliza, akanambia wewe mchambuzi wewe unasemaje? Nikamwambia Kwenye uongozi wa Yanga mimi sina doubt. Washatudhihirisha, washajidhibitisha kwamba wao ni wazuri wapembuzi wazuri kwenye masuala ya football. Rais wa Yanga anapenda mpira, anausoma mpira, ana uweledi wa mpira.
Ndio. Ndio.
Hivyo vitu vitatu. Na uongozi wote washavishwa ile thimu ya mpira.
Ndio.
Umeona mtendaji mkuu Mtinde alikuwa ni CEO wa TP Mazembe kipindi kile. Sasa angalia kilichokuwa. Walituletea Nabi ambao sasa hizo watu wengi wanaongea sana kwenye mitandao.
Ndio.
Oh, amebadilisha na nini? Nabi alivyokuja ilikuwa ametoka kufukuzwa kwenye timu yake.
Ndio.
Baada ya matokeo mabaya. Alivyokuja ameondoka na heshima kubwa Tanzania. Akaja Gamondi. Gamondi akaambiwa na miezi 6 hajafundisha.
Ndio.
Amekuwa nje. Lakini leo Gamondi ameondoka, bado wachambuzi wengine au wasemaji wengine wa football wanasema ni tatizo. Kwenye mpira hakuko hivyo. Kaja huyu, nimeangalia mifumo yake, nimeangalia aina ya mchezo anaupenda.
Ndio.
Ni mzuri sana wa kufanya transitions kwenye kutoka mpira chini kwenda ushambuliaji. Ana uharaka sana. Na hizi ikawe elimu kwa vilabu vingine vinavyoshiriki naye. Akipata muda huyu,
Ndio.
yani naamini hapa atafanya vizuri, ila akipata muda kuwaingizia hawa watu
Ndio. Ndio.
patakuja kuwa na matokeo chanya zaidi, kwa sababu uwezo wake wa kutoa mpira chini kuja juu
Ndio. Ndio.
na aina ya njia anazozitengeneza zikiklik kwa wachezaji, naamini tutafuta neno Gamondi kama tulivyoifuta kwa nani.
Ndio.
Sasa hii sio advantage. Tuzungumze mchezo wenyewe.
Ndio.
Mimi naamini kwamba mchezo kidogo utakuwa na changamoto.
Ndio.
Utakuwa na changamoto kwa sababu Al Hilal wana aina yao ya mchezaji wao. Wana mpira wa pasi na spidi kidogo.
Ndio. Ndio.
Ila ninaamini Yanga ina wachezaji wenye block nzuri. Unajua kublock, Khalid Aucho, Yao Yao, Dickson Job, Baka, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Na bado mchezaji ambaye mimi nakwambia namwangalia kwa jicho la tofauti sana, Mudathir.
Ndio.
Mudathir ni technical rough. Anaweza kuchezea rafu kama hutoona. Sio, umeelewa?
Ndio.
Ninaamini anaweza kupunguza hiyo kasi ya wale mabwana.
Ndio.
Alafu kwenye ushambuliaji Yanga inayo hiyo kasi. Kuna Pacome, kuna Dube, umeelewa?
Ndio.
Hawa watu wa kasi sana. Kuna Mzize, kuna nani. So mimi naamini mchezo utakuwa wa spidi sana, lakini pia wa kusomana sana.
Ndio. Ndio.
Yanga ni wavumilivu kuwashambulia. Wakibeba hiyo mentality, wakienda kwenye ushambuliaji, mimi naamini mechi itakuwa ni ya tofauti. Lakini naipa mwenye mbinu anaweza kupokea matokeo. Lakini naamini Yanga anaweza akapata ushindi, lakini mwenye mbinu anaweza akapokea matokeo.
Akapata matokeo.
Na kocha Ibenge ni mzuri wa mbinu, mashindano haya anayajua.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa quality ya wachezaji wa Yanga inaweza ikafanya maamuzi.
Ndio.
Inaweza ikafanya maamuzi.
Ndio. Ndio.
Naamini mambo yatakuwa vizuri. Tujitokeze tu kwa wingi, tukaisupport kwenye mechi hiyo. Sina wasiwasi nayo sana. Ila naamini mbinu zitanipa majibu. Kipindi cha kwanza nitakuwa na majibu ya kusema nini kitatokea.
Adam Babu, umeizungumzia Yanga, pengine tuje kuizungumzia pia Al Hilal. Kwa unavyofahamu Al Hilal wamekuwa wana mchezo wa aina gani? Wamekuwa wana mchezo wa aina gani pindi wanapokuwa katika pitch?
Wale bwana wanaweza kukupa vitu viwili ambao naamini Yanga na uongozi wao saizi wako chini na wanaangalia.
Ndio.
Al Hilal wanatumia sana mawings. Wanaenda speed.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Al Hilal wanaweza kukupoozesha, lakini wakiwa wanakusoma wapi pana njia ya kupita.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo Yanga lazima wawe makini. Ni wazuri sana wa kutafuta nafasi ya kulazimisha, inamaanisha ya one against one au ya kutengeneza, ikawa vipasi whatever, ikawa mpira kupenyeza, si umeelewa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Wana udhaifu mwingi. Kwa Yanga ninavyoiona, wakiuona udhaifu wao Al Hilal wanapata matokeo. Yes. Lakini wawe macho na kutoka nyuma kwenda mbele, hawa jamaa ni wazuri wa counter attack.
Ndio.
Yes.
Sawa kabisa Adam Babu, tumalizie kwa kuzungumzia mechi ya Simba dhidi ya Bravos ya kule nchini Angola.
Yes.
Mechi ambayo itapigwa tarehe 27 baada ya mechi ya Yanga. Pengine unakwenda kuwa ni mchezo wa aina gani?
Mimi bwana nikwambie kitu kimoja. Mimi uzuri sio mchambuzi wa kuibaiba. Ninafuatilia vitu.
Ndio.
Simba kwenye mashindano ya kimataifa sio watu wa kuleta mchezo.
Ndio.
Mashindano ya kimataifa hiyo kitu achana nao. Simba wako organize sana. Nitakukumbusha. Angalia mechi ya Tripoli. Kule kwao umeona walikuwa wanacheza.
Ndio.
Walivyokuja hapa tena sio kupasuka.
Wakapasuka. Wakapasuka nyingi.
Nyingi na sio nyingi, na mpira ulipigwa. Kila kilichokuwa kinashindikana kule hapa kilikuwa kinawezekana.
Ndio.
Kwa maana hiyo Simba kwenye mashindano haya ya kimataifa bro, hawa wanaga utani.
Ndio.
Hawa wanaga utani.
Ndio.
Hawa wanaga utani. Mimi naamini sasa hivi wako busy na hiyo mechi. Yaani wako busy kweli kweli. Naamini watapokea matokeo mazuri. Lakini pia waangalie Bravo sio timu mbaya, nimeona aina yao uchezaji ni total football sana wale.
Ndio.
Kama total football na speed pia wanayo kidogo. Kuna nambao 17 yule.
Ndio.
Yeah, ni mchezaji mzuri. Pia wamwangalie. Natoa tu tahadhari, wawe makini, lakini naamini Simba kwa mashindano ya kimataifa utani wanaweza kagombana kwenye mambo yote, lakini wakijaga hapo hiyo imeisha hiyo.
Ndio. Ndio.
Yaani imeisha hiyo, tutakutana nao robo finali.
Yes.
Yes.
Asante sana Adam Babu. Huyo ni mchambuzi wa soka Adam Babu, alikuwa anazungumzia mechi za kimataifa, Yanga ligi ya mabingwa barani Afrika na Simba kombe la shirikisho. Na mimi ni Ibrahim Sauti ya Bori, nyuma ya kamera ni Stanlaus Mapicha.